Mashariki, wakati wenzetu wanatembea, si tukimbie kwa sababu tulikuwa nyuma. Yaani wenzetu wakitembea na sisi tukiwa tunatembea, kwa sababu wameshatuacha, watafika, si tutabaki. Lakini nimemsikiliza mwalimu, nimesikiliza taarifa, niwapongeze pia wazazi, jipigieni makofi. Huwa wanaosoma ni watoto, wanaolea ni wazazi, wanaofundisha ni walimu. Lakini matokeo yakitoka, kila mtu anakimbilia kuangalia matokeo ya Ghona Sekondari. Wanafunzi huwa wana tabia ya kusema unasoma peke yako, lakini siku ya matokeo kila mtu anataka anauliza matokeo. Huo ni utaratibu wetu wa kawaida. Ukiangalia matokeo ya Ghona Sekondari, mkuu ametuambia mjongeo chanya. Nilikuwa sijajua tafsiri yake, lakini baadaye akanielewesha. Wazazi, huwa mimi napenda matokeo yanasababishwa na vitu vinne. Sera, kwa maana ya sisi viongozi tunaongoza tusimamie sera. Mtoa taaluma ambaye ni mwalimu. Mazingira ambayo mtoto anatoka, kwa maana ya huko nyumbani wazazi. Lakini mwisho na mpokeaji mwenyewe ambao ni mtoto. Hivi vyote vikiwa sawa, tafsiri yake ni kwamba tunakwenda kufanya vizuri. Sasa changamoto inayotokea kwenye matokeo ya form 4, form 2 inakuwa ni kwamba walimu watanisaidia. Anayepata zero anavuta wale wenzake nyuma. Yaani sijui kama naeleweka hapo. Kama kuna watoto ambao wanawani, yani kwa mfano tuna shule na watoto wanawani, hatuwezi kutembea kwa sababu tuna wengine wana zero. Unaona oe? Kufuta zero sio kufundisha tu, lakini kufuta zero ni kusimamia kwamba watoto wote waende pamoja katika kutoa matokeo chanya. Unaona oe? Sasa wanaweza kuwa kuturudisha nyuma ni wale wachache ambao wamesema mwalimu. Kwa mfano kuna shule moja tulihudhuria, watoto wamedrop, lakini ukiangalia wale wenye zero ni wale kwa mwaka wanaoenda shule miezi mitatu. Wale wenye 4 ni wale kwa mwaka wanaoenda shule miezi sita, na akifika hapa anatupa beji anaondoka. Tafsiri yake kwa matokeo hayo, tutaendelea kukaa vikao, hatutasonga mbele. Sasa ni lazima kama tunaamua tuamue kweli kweli, hasa sisi wazazi wote tunaweza tukasimama, lakini kama yule anayepokea ambayo ni mtoto hatutamtengenezea mazingira mazuri ya kuandaa kukipokea kile ambacho analetewa, tutakuwa tunacheza makida makida. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi kwa eneo la sera, kuna wakati nilikuwa nikipita huko anasema bwana mheshimiwa diwani ametuacha, bwana ametuacha. Lakini nataka niwaambie, siku moja alimjibu mtu nikamwambia, tunasema diwani yupo mbali na Ghona, lakini tumejenga madarasa. Kwa sababu hatujajenga hostel, inaweza ikaonyesha kwamba serikali wametuacha. Ghona oye! Yaani kwa sababu tu kilio chetu ni hostel, lakini nikija hapa kama mheshimiwa diwani ninaonyeshwa uchakavu wa madarasa, ninaonyeshwa hosteli, ninaonyeshwa madawati, ninaonyeshwa vyoo. Vyote vile tunatakiwa tuvifanyie kazi. Kwa hiyo kuna ambavyo vimefanyiwa kazi, nyewe ni mashahidi. Madarasa hayo tumejenga madarasa matano eh? Madarasa matano mapya. Kae oye! Wakati tunajitahidi kuyafanya hayo, tunasema kila mtu asimame kwenye wajibu wake. Tunajua kilio kikubwa ni ukimuuliza mwalimu yoyote hapa atakwambia ni hostel. Ukimuuliza mzazi yoyote hapa atakwambia ni hostel. Ukiwauliza watoto atakwambia ni hostel.
Kama serikali, baada ya kuona kuna nguvu za wananchi mlichanga michango yenu, lakini bahati nzuri tulishaelekeza, mimi nilielekeza vijiji vyote vilivyochangisha wabandike kwenye zile bao zao kwamba kijiji hichi tulichangisha kiasi fulani, Ghona tukapeleka kiasi fulani, na ambao hawajachanga ni hawa. Sasa tunaendelea kuelekeza tena hapa kwa mtendaji kata, lazima ili wao watu waweze kuwa na hali ya kuendelea kutoa, waone zimechangiwa shingapi, wamechanga shingapi, imetumika shingapi, ambao bado ni wapi ambao wanatukwamisha. Ona oye, ili kutoa yale sintofahamu kwamba fedha zimeliwa. Wakati tunapoanza kurudi tujue fedha zimetumikaje. Lakini nataka niwahakikishie kwenye bajeti hii, juzi tulikuwa na afisa mipango ananiambia, "Mheshimiwa diwani, sasa hapa tufanyeje Ghona? Tupeleke kwenye choo kidogo ama tupeleke kwenye hostel?" Nikamwambia tutakuja kushauriana, lakini kuna fedha zitakuja hapa, aidha choo cha walimu tutaamua, tutajadiliana na tumetenga kwenye budget. Nafikiri mwalimu nilikuuliza, kwa sababu hatuwezi kwenda na vyote kwa pamoja, la kupanga ni kuchagua, na nyie mtatusaidia kushauri.
Uwajibikaji wa sisi walimu, huyu mtoto lazima atafanya vizuri. Kwa hiyo niwaombe wazazi tutoe ushirikiano. Mojawapo katika mambo ambayo tunatakiwa tuyafocus sana ni swala la namna gani mwanafunzi anafika shuleni, anafika saa ngapi, anaanza vipindi saa ngapi, anakimbizana na huo mchaka mchaka wa kusoma mpaka saa ngapi. Baada ya hapo anapata wapi muda wa kusoma mpaka saa ngapi? Akitoka hapo akienda nyumbani, nyumbani na kwenyewe anapewa kazi nyingi kiasi gani au chache kiasi gani ili aweze kupata muda wa kusoma. Mzunguko huo wote ukiweza kudhibitiwa vizuri, kwamba anafika shuleni saa 1 kamili, anasoma mpaka saa 9:30, walimu wanajitolea mpaka ile saa 10:30 wanampa ile package ya remedial. Alafu akifika nyumbani hapewi kazi nyingi tena, anapewa nafasi ya kujisomea. Ufaulu utakuwa ni wa lazima. Changamoto ambayo tunazo, tuna watoto ambao wamekuwa wanachoka na sisi pia hatuwafuatilii kwa karibu. Matokeo yake tunakwenda kwenda tu, na mwisho wa siku matokeo yanakuwa mabaya, na akishakuwa mabaya, kila mmoja anatafuta nani amwekee mwenzake mzigo huo, kwamba wazazi wanasema ni walimu ndio wamefanya vibaya, ndio maana watoto wetu hawajafanya vizuri. Walimu na wao ukiwauliza watakwambia ni wazazi hawajatimiza wajibu wao, ndio maana huyu mtoto amefeli. Lakini watoto pia na wenyewe hawajatimiza wajibu wao. Sasa tunataka tuondokane na hivyo visingizio. Kusiwepo na kisingizio cha mwalimu, kusiwepo na kisingizio cha mtoto, wala kisiwepo na kisingizio cha mzazi. Kila mmoja akitimiza wajibu wake, basi hiyo dira ya taifa ya mkoa, sisi tunataka watoto wote waishie Division 3, na ndio maelekezo ya mkoa wetu.
Wako ambao walichangia na ambao hawakuchangia. Sasa ameagiza kwamba kama tutaendelea na ujenzi, sasa hatutaweza kumchangisha mtu mara ya pili wakati kuna mwingine hajachangia. Nimelichukua kwamba tutaandaa majina ya ambao walichangia ili tujue ambao hawajachangia, tuendelee na mchango kwa ajili ya kuendelea kujenga hosteli yetu.